Hata hivyo, ningependa niainishe maboresho makubwa ambayo serikali zetu zimefanya hasa ndani ya hii miaka miwili. Hizi nimezigawanya katika makundi mawili. Kuna huduma ambazo zimekuwa zikiendelea na sasa zimeboreshwa na kuimarishwa. Mfano, kubadilisha nyonga kwa maana ya total hip replacement. Tumeweza kuhudumia wananchi 363 nchini ambao walifika katika taasisi yetu MOI. Kubadilisha magoti, yani total knee replacement 320. Na kama alivyosema mkurugenzi, kuna wananchi hawajui kama hizi huduma zinatolewa MOI. Na hata leo asubuhi tu nimepata message ya mwananchi mmoja ambaye na mama yake kijijini akisumbuliwa na maumivu ya magoti, lakini hajui kwamba nchini hapa serikali imewekeza hii huduma katika taasisi yake ya MOI Muhimbili. Vile vile tumeweza kufanya upasuaji mkubwa wa mifupa ya kiuno, yani pelvic acetabular surgery kwa wagonjwa 192. Vile vile wagonjwa 481 wamefanyiwa upasuaji wa magoti na mabega kwa njia ya matundu madogo, knee and shoulder arthroscopic surgery. Maana yake hatuhitaji kufungua au kufanya upasuaji mkubwa kwenye eneo la bega au kwenye goti ili tufikie eneo la kufanya upasuaji. Tunatumia vifaa, unafungua kidogo tu, unaweza kuiona ile sehemu ambayo unahitaji kufanya upasuaji na unaweza ukaendelea na upasuaji bila kufanya upasuaji mkubwa ambao unahitaji kidonda kipone, unaweza ukapata infection, lakini pia kukaa hospitalini muda mrefu. Vile vile wagonjwa 626 wamefanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo kwa kufungua eneo dogo, yani minimally invasive spine surgery kwenye mgongo bila kupasua mgongo wote, kisehemu kidogo kinatengenezwa kufikia hiyo sehemu ya kurekebisha. Aidha, watoto 41 wamefanyiwa upasuaji wa kunyosha, yani vibiongo, scoliosis surgery, au ni wale ambao wanazaliwa mgongo umepinda, unakuta na hata watu wazima baadhi mnaoona unakuta amepinda hivi, lakini tuna uwezo wa kucorrect ule mgongo, uti wa mgongo ukabaki katika hali ya kawaida kabisa wima, na kurudi katika kwa mwananchi kufanya kazi zake. Lakini vile vile wagonjwa 21 wamefanyiwa upasuaji wa kuondoa vivimbe vya mishipa ya damu kwenye ubongo, yani aneurysm clipping, na wagonjwa 423 wamefanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye ubongo kwa njia ya kufungua fuvu, brain tumor excision surgery. Sasa hizi huduma zina maana gani kwa mwananchi wa kawaida? Issue hapa sio upasuaji tu kufanyika, lakini upasuaji huu kwa miaka mingi ulikuwa aidha unasuasua au haukuwa na mwendelezo wa kuimarishwa. Lakini ndani ya miaka hii miwili, hasa baada ya serikali kununua vifaa, imewezesha MOI kutoa hizi huduma mfululizo kila mwaka. Na mpaka sasa hivi tunapoongea tumeweza kuokoa zaidi ya bilioni 195.2 ndani ya hii miaka miwili kwa kutoa hizi huduma, kwa kulinganisha na gharama ambayo tungeingia ambayo ilikuwa ni takriban bilioni 231.6 kama tungewapeleka hawa wananchi kwenda kutibiwa nje. Lakini sisi tumetumia bilioni 36.4. Kwa mnaweza mkaona jinsi gani uwekezaji ambao umefanywa na serikali, kwanza umeokoa maisha ya watu, umeokoa pia vilema, umeokoa vifo, lakini pia maumivu. Lakini pia tumeweza sasa hizi fedha bilioni 195 ambazo zimeokolewa ndio zinaenda kutumika pia kuboresha maeneo mengine. Hii ni sawasawa, hii fedha ni sawasawa na kujenga vituo 390 vya afya. Hii fedha kama kila kimoja kwa milioni 500 500 ambayo imeokolewa kwa kufanyika hizi procedure katika taasisi yetu ya mifupa MOI.